AM Online TV.
Mradi ambao ulianza utekelezaji mwezi wa 5 mwaka 2023, na mradi huu uliletewa fedha zaidi ya milioni 777 kwa ajili ya awamu ya kwanza, na mpaka sasa imeshatumika milioni 573, na kiasi cha milioni 203 kitaendelea kufanya umaliziaji wa mradi huu. Lakini jumla ya mradi katika fezi zote mpaka utakapokamilika utagharimu zaidi ya bilioni 1 na milioni 600. Sasa baada ya kufanya ukaguzi tumejiridhisha kwamba kazi ya hapa ni nzuri na mradi umejengwa kwa ubora mzuri kabisa. Kwa hiyo tunapongeza wataalamu wote ambao wanasimamia mradi huu. Lakini kwa mujibu wa taarifa tarehe 30 ya mwezi wa 8 mradi inabidi uwe umekamilika kwa awamu ya kwanza. Hivyo nitoe wito kwa wasimamizi wa mradi kwamba hakikisheni tarehe 30 kama taarifa inavyosema mradi uweze kukamilika, na sisi tutaenda kupushi zaidi tukishirikiana na mheshimiwa mbunge kwamba fedha nyingine zije ili mradi huu uweze kukamilika kwa asilimia 100, kwa sababu kukamilika kwa mradi huu kutaleta chachu kubwa ya vijana wetu wa wilaya ya Kilolo kuweza kupata mafunzo hapa ambayo yatawasaidia katika masuala ya ajira, lakini pia halmashauri wataweza kuwatumia vijana hao katika shughuli mbalimbali, kwa sababu hapa pana karakana tatu ambazo ninaamini huduma zinazotolewa hapa au mafunzo yatakayotolewa hapa yatasaidia katika halmashauri kuwapa tenda vijana hao ambao wataweza kupata kipato chao cha familia, lakini uchumi wa taifa letu. Lakini tumie fursa hii kuwapongeza wananchi mlioko hapa na kusema kwamba mradi huu ni mali yenu, wajibu wenu ni kutunza miundombinu ya hapa. Hatutarajii kuona miradi hii mikubwa ya fedha nyingi inaharibiwa au wizi unafanyika au watu wanafanya uhalifu ambao mwisho wa siku serikali imeleta fedha nyingi, miradi inapoharibiwa maana yake fedha ambayo ilibidi isukume maendeleo mapya inabidi ikarabati miundombinu ambayo imeharibiwa na wananchi. Sasa kama chama tunatoa rai, wananchi tupende vya kwetu, tutunze miradi yetu, ni mali yetu, na vizazi vinavyokuja waweze kunufaika na miradi hii. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu wa kulinda miradi hii ya serikali ambayo inatekelezwa katika wilaya hii. Lakini pongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa usimamizi mzuri wa mradi huu. Nimpongeze mkurugenzi na timu yake kwa kuweza kusimamia pia miradi hii vizuri, na nikipongeze chama, mkoa pamoja na wilaya kwa namna ambavyo mnakagua utekelezaji wa ilani, na nikupongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kupaza sauti ndani ya bunge kuhakikisha miradi ya maendeleo inaletwa katika wilaya hii ya Kilolo.
AM Online TV.